E bwana, siku hizi wanakuambia kwamba dunia ipo kiganjani. Yaani mtu anafahamu vitu vingi kupitia simu yake ya mkononi, anafahamu matukio mbalimbali ya wasanii, matukio mbalimbali ambayo yana trend duniani kuhusiana na viongozi mbalimbali kupitia tu simu yake ya mkononi. Na matukio mbalimbali basi unayapata kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii ili kupitia simu yako au kifaa chako chochote kile uweze kupata matukio mbalimbali kupitia hapa Zedee Media. Sasa bwana, story kubwa ambayo imeweza kutrendi ni kuhusiana na Zuchu kuweza kumfollow Esma katika page yake ya Instagram. Tushazungumzia sana swala hili, lakini bado linazidi kutrendi na kadri siku zinavyozidi kwenda linazidi kuwa kubwa zaidi, tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa hapo awali. Sasa siku ya jana Esma aliweza kufanyiwa interview pale Wasafi kwa njia ya simu, pale Wasafi FM waliweza kumpigia simu ili aweze kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii kwamba kuna tatizo gani kati ya yeye na Zuchu mpaka kufikia hatua ya kuweza kuamfoliana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kwamba kila mmoja amemfollow mwenzake. Zuchu amemfollow Esma, lakini pia Esma alichukua majukumu hayo hayo pia kama alivyofanya Zuchu, naye akamfollow Zuchu. Kwa hivyo kila mmoja haoni taarifa za mwenzake, kila mmoja hahitaji kuona mambo ya mwenzake, yani hawahitaji kila mmoja kumfuatilia mwenzake na vitu kama hizo. Sasa Esma aliweza kuuliza maswali kadhaa kuhusiana na swala ambalo limetokea la yeye pamoja na Zuchu, kwamba kuna shida gani ambayo ipo kati ya yeye na Zuchu, mbona kila mmoja ameweza kumfollow mwenzake. Alichokijibu Esma alisema kwamba yeye ana mawifi wengi sana ambao waliwahi kuwa na mzee mzima Diamond na wengine pia waliwahi kuzaa na mzee mzima Diamond, na kati ya hao pia wapo ambao waliweza kumfollow kipindi cha nyuma, yani zamani sana. Kwa hivyo kwa upande wake anaona kabisa kwamba hamna shida Zuchu kumfollow kwa sababu hata watu ambao walikuwa na Diamond kipindi cha nyuma, mawifi zake waliweza kumfollow. Kwa hivyo kwa upande wake haoni kwamba kuna tatizo Zuchu kuweza kumfollow, anaona kama ni kawaida tu, yani hamna shida yeye kumfollow kwa sababu amekuwa na mashabiki wengi na watu mbalimbali ambao wanamfollow. Kwa hivyo mtu mmoja akimfollow kwa upande wake anaona kabisa kwamba hamna tatizo. Kwa hivyo hayo ni majibu ya Esma ambayo aliweza kuyajibu baada ya kuuliza swali kuhusiana na mambo ambayo yametokea Zuchu kumweza kumfollow, lakini pia Esma naye kuweza kumfollow Zuchu. Kila mmoja alikuwa anahitaji kufahamu kwamba shida iko wapi, lakini kwa majibu ambayo Esma aliweza kuyajibu ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa kati ya Esma pamoja na Zuchu. Lakini yote hayo tutafahamu kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinamanoma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuichagua Zedee Media.